Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa mambo mbalimbali ambayo yanaletwa kwenu na Tanzeel Foundation. Leo tulikuwa na zoezi la counseling, kutoa ushauri na nasaha kwa vijana hawa ambao tumekuwa tukiwasaidia katika safari yao ya masomo kwa kuwapatia vifaa vya shule na kadhalika, lakini pia na wazazi wao juu ya namna ya kuwalea vijana hawa katika hii changamoto ambayo wanapitia. Leo niko na mzee wangu hapa na nitampatia nafasi ya kujitambulisha na yeye aweze kutuambia ni kwa namna gani ameweza kuisikia Tanzeel Foundation, lakini Tanzeel Foundation imemfanyia nini katika maisha yake na leo anajisikiaje akiwa miongoni mwa watu ambao watapatiwa msaada tarehe 27 mwezi huu wa 12 2025. Na mzee wangu, karibu.
Ni kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Omari, ni mkazi wa Chanika Nguvu Kazi, eneo inaitwa Virobo. Binafsi nimepata faraja sana kuwa miongoni mwa waliojaliwa, watakaojaliwa kupata sadaka hii tarehe 27. Kwa kweli nashukuru sana na nawaombea watu wa foundation, ndugu zangu, Allah awape maisha marefu.
Amin, amin, amin.
Amen.
Naam, na ni mara ngapi hii wewe unakuwa ni mnufaika wa taasisi hii ya Tanzeel?
Ni mara ya pili
Okay, mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana, sio?
mwaka jana.
Na labda ulipataje mawasiliano mpaka ukafika hapa Tanzeel Foundation? Au labda nani kama unakumbuka aliweza kukuunganisha na sisi mpaka ukafika?
Okay, nakumbuka. Kuna ndugu yangu mmoja haoni naye, yeye anakaa Tabata, anaitwa Omar Sheikh Omar Kasim Sazigo.
Ndio.
Yes, yule bwana alinipa namba ya taasisi,
Ndio.
nikawasiliana. Nashukuru dada alinipa kila kilichokuwa kinaendelea. Nashukuru kwa mara ya kwanza mwaka jana akanipigia, akanielekeza kwamba njoo Usalama ambayo iko Temeke pale.
Ndio, ndio.
Yes, nikaenda, alhamdulillah, Allah akawapa ndugu zetu akawapa weledi. Nashukuru, naomba niseme kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awafungulie.
Amin, amin. Naam. Kijana wako yuko darasa la ngapi na jinsi gani vile ambavyo maisha yenu mnaendesha ikiwa wewe hali yako ndio hivyo, huoni na huwezi pia kujishughulisha bila shaka?
Kijana wangu kwanza yuko darasa la 3 ambaye anaitwa Idrisa Ramadhani Saidi.
Ndio. Ndio.
Yule sisi maisha yetu in short kwamba binafsi kwa kweli sina ajira, naomba niwe mwazi. Mara nyingi huwa tunapita kwa ndugu zetu, Allah aliyowapa neema, japokuwa sio kikubwa, kidogo, kwa kupitia ibada ya Mwenyezi Mungu tuna swali, baada ya swali basi Allah atakayempa imani, alhamdulillah, anakupa 200, 500, basi ndicho Allah alichokadiria. Na nashukuru kwa kulizika kwangu, alhamdulillah. Sio kwamba napata kikubwa, la hasha, hapana, ni kidogo.
Na ndugu mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wa vitu mbalimbali ambavyo vinaletwa kwenu na Tanzeel Foundation, leo tuko na mzee wetu huyu mzee Ramadhani kutokea Chanika Nguvu Kazi, na tumeweza kumsikia jinsi anavyoendesha maisha yake kwa kutegemea michango baada ya swala mbalimbali akiswali katika misikiti na kijana.